Leo nipo na Shekhe Iddy huyu akipatikana ndani ya jiji la Mwera. Mwera wenyewe anaita Mwera Bucha hapa. Huyu ni shekhe miongoni mwa mashekhe ambao wanajitahidi kupeleka Uislamu mbele. Na mie binafsi yangu nimefarajika kukutana na shekhe, na nimesema kwa faida ya watizamaji wetu basi nitauliza swala kwa Shekhe Iddy, lengo kubwa tupate faida, au wana grupu waumini wote mliowepo katika visiwa vya Zanzibar na nyinyi muweze kupata faida. Shekhe Iddy, na suala langu mimi, na suala langu nataka utupe fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Fadhila zake na tunaomba utupe inshallah Shekhe Iddy.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, kama tulivyoelezewa hapo na Sheikh Abdallah kwamba watu wapate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ushapita. Sasa kuna watu ambao hawakujua fadhila zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya kwanza, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yoyote atakayefunga Ramadhani akiwa na imani kabisa katika nafsi yake na akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote. Sheikh Abdallah, kwa Ramadhani inapoingia tukifunga tukiwa na imani na kisha tukifunga tukiwa tunataraji malipo kutoka kwa Allah, basi Allah anatusamehe madhambi yetu yote. Lakini Ramadhani inapomaliza, kama sasa hivi tupo katika mwezi wa Shawwal, inatakiwa yale matendo yote tuliyokuwa tukiyafanya ndani ya Ramadhani tuendelee kuyafanya hata nje ya Ramadhani, kwa sababu baadhi yetu, wengi wetu, hata katika ibada nzima ya swala wanamkuta msikiti wa Ramadhani, siku ya Ramadhani msikiti unajaa watu mpaka nje. Salatu magharibi utafikiri Ijumaa, vijana wanakuja kuswali Ramadhani, mashallah, salatu tarawehe, swala za jamaa, misikiti inajaa sana. Lakini ikimaliza Ramadhani tu, wallahi msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa fadhila za Ramadhani, ukifunga ukiwa na imani na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi Allah anakusamehe madhambi yako yote. Ikiwa Ramadhani imepita, madhambi yako yote umesamehewa. Sikwambii Ramadhani ikimaliza ukianza kufanya madhambi itakuwaje? Lakini pia hadithi ya pili ambayo tusizungumze sana Sheikh Abdallah, hadithi ya pili, fadhila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan la yadkhulahu illa man sawama Ramadhan. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume anasema hakika huko peponi kuna mlango, mlango huo unaitwa Rayyan. Hatoingia mtu yoyote katika mlango huo wa Rayyan peponi isipokuwa mwenye kufunga Ramadhani. Sasa Ramadhani imepita, je, umefunga Muislamu? Umefunga kwa mujibu wa matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umejiepusha na maasi mpaka hii leo katika mwezi wa Shawwal? Chunga sana Muislamu. Mwenyezi Mungu atakwenda kutuhukumu siku ya Kiyama kwa matendo yetu tulikuwa tukiyafanya, yawe mema yawe maovu. Allah tunusuru. Ramadhani ni somo kubwa, ni chuo. Basi kile chuo chetu kama tumepata diploma au degree au master, mpaka leo tuendeleze kukiendeleza chuo chetu cha Ramadhani. Huu ndio wasia wangu Sheikh Abdallah, na hizi ndio fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Allah tujalie khairi inshallah, Ramadhani yetu iwe ni makbuli inda Allah mpaka siku ya Kiyama. Allah atuonyeshe thawabu zetu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.